Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilichangia hapa kuhusu ujenzi wa viwanja na nitumie nafasi hii kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jinsi ambavyo imejenga uwanja wao, imeukarabati uwanja ambao tumeenda kushuhudia wakati wa Mapinduzi. Kila Mtanzania aliyeingia pale alitamani anakoenda awe na kiwanja angalau kile kiwanja ambacho hakichukui watu wengi, lakini kina ubora na kinakidhi mahitaji ya matumizi. Na hii niombe serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tujisikie wivu, tujisikie wivu. Ninarudia tena, kama baba wa taifa Mwalimu Nyerere alijenga viwanja nchi nzima kipindi ambacho teknolojia haipo, kipindi ambacho rasilimali ya watu iko chini, kipindi ambacho fedha hazikuwa nyingi, lakini akajenga uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, akajenga uwanja wa CCM Kirumba, akajenga uwanja wa Sokoine, akajenga uwanja wa Mkwakwani. Leo taifa lenye watu milioni 61 tumekuwa tukipiga ajenda kila siku jinsi ya kujenga viwanja kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima serikali ione dhamira ya dhati jinsi gani ya kusapoti michezo hapa nchini. Mmoja wapo ni hili swala la 5%. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutamlaumu Ndumbaro, tutamlaumu Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma mwana FA, tutalaumu Wizara ya Michezo, lakini bunge hili lilipitisha 5% ya sport betting ambao mimi nilichangia wakati ule iende kwenye kusapoti michezo kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sport betting haipo kama michezo haipo. Michezo yenyewe ndio inayozalisha fedha hii. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali kuendelea kuipatia fedha wizara, lakini ukisoma kwenye maoni ya kamati wanasema toka tumepitisha 5% hadi leo hakuna hata shilingi 10 iliyoenda kwenye BMT kwa ajili ya kusapoti michezo. Akina Ali Mayai watahangaika tu, tutapigia kelele, lakini hawana fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi niombe serikali, 5% ni hela ndogo sana. Tuombe angalau hata asilimia zaidi ya 60, ukiwa ni mkakati wa miaka mitatu kuelekea AFCON, serikali iachie fedha za betting, sport betting zielekezwe kwenye kuwekeza maendeleo ya soka nchini, ili taifa letu tusije tukapata aibu mwaka 2027. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali.